Wanawake. Ametuumbia wanawake kwa hikima gani? Litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu kwa wanawake kama hawa. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia mbele yake, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia baina yetu, bimaana baina ya mke na mume, kupatikanie mawadda, yapatikaniwe mapenzi. Ndipo pale mwanzo mwanzo wa ndoa, tunapoingia katika ndoa, maneno huwa ni mazuri, mapenzi huwa moto moto, sababu mapenzi yameshamiri katika wakati kama ule. Alafu itafikia katika uzee, ipatikaniwe rahma, kule kuhurumiana. Nimezaa naye, nikimuacha ataenda wapi? Na mke naye akubali kuwa nina watoto wake. Nikisema naondoka katika ndoa kama hii, nitakimbilia wapi? Itapatikaniwa rahma baada ya mawadda, baada ya kupendana. Ndugu zangu wa Kiislamu na ndugu yangu mtoto wa shehe langu Juma Hassan, nakuhusia kuwa mzuri kwa mke wako kama namna alivyokuwa mzee wako akinihusia katika ndoa yangu, akiniambia, Sheikh Abdallah, kuwa mzuri kwa mke wako. Niwe mzuri vipi? Lakini nilikuwa nishafahamu shekhe langu aniambia nini. Aniambia kuwa mzuri kwa mke wako. Alinikariri neno kama hili, kuwa mzuri kwa mke wako, bimaana uwe mzuri, ufike nyumbani kwa wakati. Ikiwa kuna dharura, mpigie, mwambie hivi sasa nimechelewa, niko kwenye jami, nitachelewa. Kwa hiyo andaa, nikija tupate chakula kwa pamoja. Kuwa mzuri vipi? Kuwa mzuri, maneno yako yawe mazuri. Unapoingia ndani ya nyumba, basi yale maneno yote mazuri unayoyajua kumuita mke wako, muite darling, muite baby, muite namna unapotaka kumuita, madamu wajua ni kuboresha ndoa yako. Aniambia Sheikh Abdallah, kuwa mzuri, na mimi nakwambia Juma, kuwa mzuri kwa mke wako. Unapoingia nyumbani, angalia katika mfuko, ni kitu gani waweza kumletea mke wako kama zawadi, japo ni peremende, ni mabuyu, basi mwanamke ufurahie.
Matatizo yake jina la nickname. Mimi kuna mtu mmoja Sababu anamwita Debaya.